Wananchi, mabibi na bwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamo, karibu katika eneo ambalo ujenzi wa hospitali ya wilaya Micheweni unaendelea. Hatua ni kama hii ambayo unaiona. Tumekuwa na muda mwingi tunapita, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na sisi wengine tunapita kuona maendeleo ya ujenzi, na hali inaridhisha sababu bado katika muda ambao wameweka katika mpango wao kazi. Kwa hiyo zaidi niwape fursa kampuni watupe maelezo ya ujenzi unavyoendelea na kama kuna changamoto au nyingine, ili baadaye tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri wa Afya baadaye akukaribishe kuendelea na utaratibu husika. Karibu kampuni.
Kwa upande wetu tunashukuru, tumeanza kazi vizuri, tunakwenda vizuri alhamdulillah. Na kama unavyoona tulikabidhiwa mkataba tarehe 13, tarehe 3 Januari, na tunatakiwa kumaliza tarehe 2 mwezi wa 7 inshallah. Na mpaka sasa according to our program tulitakiwa tu tumeshamaliza slab yote ya ground floor ifikapo tarehe 14 Februari. Kwa hiyo inshallah ikiwa leo ni tarehe 12, tunatumai kwamba tunaweza tukaenda kwenye time. Mkataba wetu ni wa amount ya 4.8 billion na mpaka sasa hatujachukua pesa yoyote kutoka serikalini, japo tumeshaomba ile advance na tuko kwenye process ya kuomba tena payment nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kazi iliyokwenda bado hatujachukua pesa yoyote kutoka serikalini. Nadhani kwa upande wa benchmark tunapenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kwa kupitia kwa Mheshimiwa Rais, utufikishie salamu zetu kwamba sisi kama wazawa wametufikiria, wametupa kazi. Hii ni kampuni ya wazawa, ukizingatia maengineer karibu wote ni wazawa na wengi wao wamepitia katika shule hizi hizi za serikali ikiwemo Kengeja Technical School ambayo unaifahamu. Maengineer karibu wanne wamepita pale, na hata wafanyakazi ambao wako hapa vibarua, tuna vibarua karibu 46, ambapo 46 hao ni wazawa, alafu tuna vibarua 10 ambao ni wageni kutoka mainland, na pia tunao madereva ambao pia ni wazawa na walinzi. Mbali ya hapo, material ambayo tunanunua hapa kama kokoto zinazalishwa na wazawa, tunanunua kwenye mikono ya wazawa ambao vile vile wamepata ajira kupitia kazi hii. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuomba tena asante kwa serikali kwa kuikumbuka kampuni za wazawa, kwa sababu wanaofaidika ni wazawa. Hilo ndo ombi letu, tufikishie salamu kwa mheshimiwa kwamba tunashukuru. Na kwa upande wa kazi nyingine, ukiangalia main building ndio imesha kuanza kunyanyuka. Tunaanza kunyanyua block wall kwa upande mmoja, na kule upande wa nyuma kabisa leo tunaanza kufanya setting ya block wall kama unavyoona. Kwa hiyo inshallah tutakuwa tunakwenda huku tunanyanyua block, huku tunaendelea na structure inshallah.
Labda mheshimiwa, kwa kuongezea ni kwamba eneo la huku tutajenga majengo mengine manne. Tutajenga mortuary, tutajenga maintenance block, tutajenga canteen pamoja na jiko lake kabisa, tutajenga na sehemu ya kuoshea laundry, maintenance, kitchen pamoja na mortuary. Majengo manne yatakuweko huku. Lakini pia kwenye eneo hili ambapo tumesema kuna majengo yatapanda juu, mengine hayapandi juu. Kile hili ulijue, picha yetu ya mwanzo kuna eneo la emergency ambao ndo katika eneo muhimu kwenye majengo yetu na emergency, na tuna ICU moja, tuna operating theater mbili, moja ya kina mama na moja ya kina baba. Kwa hiyo eneo la juu administration ibidi tuishushe chini kwa sababu ya bajeti, lakini kama bajeti huko zikiruhusu tunaweza tukarejesha floor moja juu kwenye eneo la emergency ili tukaongeza vitu vingine. Kwa hiyo picha halisi iliyopo saizi ni kwamba kuna eneo linaonekana kama liko juu, lakini kwa maelekezo ya mheshimiwa aliposema kidogo baneni, ibidi floor moja tutaitoa kwenye block moja. Kwa hiyo tutakuwa na matatu ya ghorofa, tutakuwa na mawili ya Ya chini kwenye hii main block na yale mengine yatakuwa ya chini. Lakini point muhimu ambayo nisema mheshimiwa ujue ni kuhusu uwezo wa kampuni hizi zetu za nyumbani, kwamba mpaka hapa ni pesa nyingi imetumika, lakini walisema sisi mpaka sasa hivi tutafanya wenyewe, na ni last week tu ndio wametupatia maombi advance ambayo tayari ishafikia Wizara ya Fedha.
Kushukuru sana kwa kuona namna gani unatusimamia masuala haya tangu mwanzo mpaka leo, unasimamia tangu mambo ya tendering, kila kitu umesimamia mpaka tukafika hapa, na contribution yako katika miradi hii sisi tunaithamini na tunaipenda sana. Na ziara zako hizi mheshimiwa, hasa ili kuona kwamba serikali tuko serious na miradi hii ili imalizike kwa wakati. Kwa mheshimiwa, hii ndio kazi inayoendelea. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais anavyoinsist kwamba miradi hii tuwape wakandarasi wazawa. Kwa hivyo ni wajibu wa wakandarasi wazawa kumhakikishia Rais kwamba kazi hizi zitamalizika kwa muda uliopangwa. Advice yangu kwa mkandarasi, ikifika tarehe yako ya kudai, udai, usifuge pesa. Na mimi kwa mkandarasi hivyo hivyo. Unasikia? Kwa hivyo wewe advance yako ulikuwa udai kwa wakati na certificate yako udai kwa wakati. Lazima pesa udai, wacha zikae kwenye akaunti yako. Lakini ushauri wangu mimi, pesa ikifika wakati wake uidai uipate. Lingine ni kwamba juhudi, mvua karibu itakuja. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatoka chini kabla ya mvua.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na salama na tukaweza kukutana hapa Micheweni. Lakini la pili, nimeendeleza ziara hizi ili kuja kuona namna gani miradi hii inavyoendelea. Tumepata taarifa ya mkandarasi, tumepata taarifa ya mshauri elekezi, lakini tumepata taarifa ya Mheshimiwa Waziri ambazo zote zinalenga hatua ambayo tumeifikia. Na mimi niungane nanyi kusema kwamba hatua kwa sasa tunaona kwamba hatua sio mbaya, ingawa mkandarasi uko nyuma kidogo kulingana na mpango kazi wako. Maana ulisema tarehe 14 ulitaka uwe umeshamaliza hii slab ya chini. Leo tarehe 13 unamebakisha siku moja. Lakini hata hivyo kuna kazi ambayo tayari umeshaanza kuendelea. Lakini naamini mtaweza kukava hii na kurudi kwenye schedule yenu ambayo mmeikusudia ndani ya kipindi kifupi kijacho. Wasia wangu ni mmoja tu. Kampuni hizi za kizalendo tumezipa kipaumbele sana. Na niwahakikishie serikali yetu tutaendelea kuzitumia sana kampuni za kizalendo. Lakini uzalendo huu uendane na viwango na ubora wa majengo yanayokusudiwa. Kampuni hii sio ngeni kwangu. Nilipokuwa mkuu wa mkoa, nadhani mlijenga hoteli ya mkoani ile. Ilikuwa ndo nyinyi nyinyi. Pale mlifanya vizuri. Ni matumaini yangu na hapa mtafanya vizuri. Na jana tulikuwa pamoja Kwale. Kwa hiyo tumekuoneni kampuni za kizalendo. Tuthibitishieni serikali kwamba kampuni za kizalendo mnaweza vizuri. Na mimi sina wasiwasi, najua mnaweza. Lakini vitendo vyenu mtakavyovifanya kwenye miradi hii vitaendelea kukupeni heshima na serikali kuendelea kuwaamini. Na itakapokuja miradi mingine, na nilisema jana miradi ipo mingi inakuja, basi tupeni assurance ya kuona kwamba tusifikirie makampuni mengine ya nje. Na mimi niwahakikishie tutaendelea kuwaunga mkono makampuni wazalendo kuona kwamba kazi zetu zote kwanza tunakupeni kipaumbele, lakini hayo yote yatakwenda kwenye ubora wa kazi hii ambayo mtaifanya. Kuhusu suala la fedha, najua hamna tatizo la fedha kwa sababu fedha zenu zipo, na niwahakikishie kwamba Fedha hizi ambazo tumekubaliana zote zipo tayari, lakini malipo yake yatalipwa kwa utaratibu ambao mikataba yetu inaelekeza na sheria zetu zinavyoelekeza. Hayo maombi ambayo mlishaomba Wizara ya Fedha, naamini Wizara ya Fedha atashughulikia tu. Mkurugenzi mkuu yuko hapa. Jana tulikuwa tunazunguka huko na jioni amenipa taarifa nzuri sana. Kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo ni vyema kifika muda wenu wa kuomba, ombeni. Zikikaa zitakaa kwenye akaunti yenu, sio vibaya. Lakini yote hiyo ni kuonesha kwamba mna uwezo wa kujenga bila ya kukupeni pesa kwanza. Pia ni jambo jema, si jambo baya. Lakini wahakikishie kwamba fedha zenu zipo na hazitakuwa na mashaka yoyote mkikamilisha taratibu. Na mshauri wetu elekezi akitushauri kwamba wanastahiki kulipwa, maana sisi wataalamu ndo hao. Mheshimiwa Waziri yeye mtaalamu kidogo kwenye mambo haya, lakini hata hivyo utaalamu wake hatuchukui sana sasa hivi kwa vile tumeajiri mshauri elekezi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kazi hii itaendelea vizuri kama ambavyo zinaendelea kwenye maeneo mengine, na wananchi hawa wa Micheweni na maeneo mengine watanufaika ikifika Julai kuanza kulitumia jengo hili ambalo tunakusudia itakuwa ni hospitali ya wilaya yenye ukubwa wa kubeba wagonjwa 100 kwa wakati mmoja, vitanda 100 kwa wakati mmoja. Samahani, maana unaweza kusema kuna tofauti baina ya vitanda na wagonjwa. Inawezekana kitanda kimoja wakalala wagonjwa wawili. Nikisema kama ulisema wagonjwa 100, vitanda 100 kwa wakati mmoja. Niwaombe sana wenzangu, wananchi wenzangu wa Micheweni, tuendelee kutoa mashirikiano. Endelee kutoa mashirikiano katika ujenzi huu. Naamini huu utanufaisha zaidi Micheweni. Nimeambiwa hapa material nyingi zinachukuliwa hapa hapa Micheweni. Kwa hiyo hii ni faida, ndugu zetu watapata ajira. Wale wa kokoto ukipita ziko huko, kizinunua zile, mnatusaidia sana, kwa sababu wale wananchi nao wanatafuta riziki, na neema imekuja Micheweni, basi isisambae pahala pengine, kwanza ianzie Micheweni. Na ni imani yangu kwamba hata hawa wafanyakazi wale ambao mtawahitaji kwa kazi ndogo ndogo zile ambazo si za kitaalamu sana, basi mwachukue katika maeneo haya ya karibu kwanza. Jambo hili litatusaidia sana na kuona kwamba wananchi wa Micheweni huu mradi ni wa kwao, wanausimamia wenyewe na wao wanatumia nguvu zao kwenye kujenga taifa hili. Hospitali hii tunaamini itakuwa ya kisasa sana, na serikali tumejipanga kwa mambo mengi. Tunajua ujenzi ni jambo moja, lakini kuna vifaa, kuna wafanyakazi kwa maana ya wataalamu na uendeshaji wenyewe. Vitu vyote hivyo vinahitaji fedha, lakini wahakikishie kwamba serikalini tumejipanga vizuri katika hilo jambo. Mheshimiwa Rais kila wakati anatuelekeza namna gani ya kuweza kuziendesha hizi hospitali zitakapomalizika. Na bahati nzuri waziri na watendaji wako hapa wameshapewa maelekezo ya kujiandaa namna ya kujipanga kabisa, ili zikimaliza hospitali hizi serikali ionekane inafanya kazi ile iliyokusudiwa, yasije yakamalizika majengo ikawa yamekaa kama magofu. Tunaamini tutayatendea haki na wananchi wataendelea kupata huduma bora kama ambavyo tumeahidi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Ndugu zangu wa kandarasi, leo mimi nimekuja na naamini wenzangu wakuu wa mikoa watakuwa wanapita, waziri mkuu wa wilaya ndio yuko hapa hapa, lakini kuna wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, yuko mwenyekiti hapa na timu yake. CCM oye! Sote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sawa eh? Ilani inayotekelezwa ni moja tu, hakuna kuunganisha ilani. Ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi, ndio chama kinachotawala, na wao wanatusimamia sisi serikali kuona kwamba ilani yao tunaitekeleza. Kwa hiyo mwenyekiti awe wa mkoa awe wa wilaya na timu yake, Tuna kamati zetu zile za siasa za mikoa na wilaya, watakuwa wanapita hapa kutaka kujua. Wapeni mashirikiano. Wao ndio wanatuhoji sisi serikali kuona kama kuna jambo lao hatujalifanya vizuri. Kwa hiyo endeleeni kutoa mashirikiano. Tukishamaliza hapa, mtakuja kwetu serikalini sasa, tutakuelezeni hili limefanywa hivi kwa sababu fulani, na mimi tutaelewana tu huko mbele. Lakini washukuru sana wakandarasi wetu. Mimi nimepata moyo sana na naamini kadiri siku zinapokwenda tunaendelea kujenga sasa imani kubwa kwa wakandarasi wetu wazalendo, na hili litatufunza sana, maana hii ndio miradi ya kwanza mikubwa ambayo tumeitekeleza kwa wakati mmoja, lakini nimeona juhudi na kazi ambayo mnaifanya. Jana niliona shughuli ya pale Kwale, lakini na leo nimeona hapa Micheweni. Najua hapa hata ukichimba ukipata mita moja chini kwanza, shughuli sio ndogo, lakini naamini mtafanya kazi hii vizuri, na sisi serikali tutakupeni mashirikiano yanayostahiki kwa muda wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alikuwa ananikumbusha. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya tunafanya kwa ajili ya kujenga taifa letu. Mkumbuke wazalendo, mnajenga nchi yenu. Kwa hiyo kila wakati hakikisheni kwamba tunashirikiana, tunasaidiana, tunahimizana kwenye viwango. Tuwasimamie vizuri mafundi wetu, tuhakikishe majengo haya yanakuwa imara na madhubuti zaidi.